Kwa mimi wamecheza vizuri na Yanga Africa wamecheza vizuri ya.
Unaona mabadiliko kadri siku zinavyoenda kwenye kikosi chenu, kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanacheza sio Yanga ile ambayo ilikuwa chini ya Romain Folz.
Yeah, hii ndio Yanga ambayo tumeizoea. Eka mpira chini utembee. Sio Yanga nipigie niko kule mbele natangulia au uko nyuma narudi, hapana, sio Yanga Afrika hiyo. Yanga hii inayocheza sasa hivi ndio Yanga ambayo tumeizoea. Mpira unaanzia nyuma unakuja kati mpaka unafika kwenye zoni ya kufunga. Ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitamani kuiona ikirudi na alhamdulillah imeweza kurudi.
Tumemshuhudia Dube akipata nafasi mbalimbali, lakini ameendelea kufanya vile vile ambavyo alifanya kwenye mchezo ule uliopita, lakini bado tunaona wananchi wanampa moyo. Unazungumziaje performance yake kwenye mchezo wa leo?
Performance ya leo tunaona kabisa ameweza kuperform vizuri, amepiga on target, alhamdulillah. Unaona katika mpira amepata mipira mingi ametengeneza, ni vile tu haijaweza kuwa goli. Alafu kwa sisi huku nje tutaongea mengi, lakini anayoyapitia mchezaji huwa hatufahamu. Nikukumbushe msimu uliopita Dube hakuwa na performance nzuri mechi ilivyokuwa imeanza, lakini the more mechi zinavyoendelea kwenda tulimuona Dube ambaye amerudi. Kwa what I believe bado ni best striker kwetu. Na hata tufanye nini, ni striker ambaye tunaye sisi. Tukimfanya yeye awe chini ni kwamba hawezi kunyanyuka pale alipo. Naamini Dube anakuja kunyanyuka na anaendelea kuwa bora.
Kuna kitu pengine unakiona anakikosa au kinamsumbua Dube?
Ndio nasema undani wa mtu anaujua yeye mwenyewe. Kwa macho ya kawaida tunaona anapata nafasi na anashindwa kuzitumia. Ninachorudia, atarudi pale ambako tumezoea. Alafu tusipende kufananisha vitu vile ambavyo vinatuchanganya akili. Usifananishe kipindi ambacho Dube yuko Azam na kipindi ambacho yuko Young Africa. Azam FC ni timu ambayo haina pressure nje ya uwanja, nikiongelea zone ya mashabiki. Lakini amekuja Young Africa ni timu ambayo nje ya uwanja zone ya mashabiki ina pressure kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka kucompare Dube, mbona Azam walikuwa wanafanya hivi? Unakosea. Mpira uchambuliwi kwa past, ila past inatumika kumrekebisha mtu alipokosea. Kwa hiyo what I believe, narudia, Dube huyu ambaye wanamkataa watamuimba.
Aendelee kupewa nafasi.
Exactly.
Kiwango ambacho anakionyesha sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe ni dhahiri shahiri tunaweza kusema anaweza akamweka benchi Chadrack Boka.
Kila mchezaji ana uwezo wake na kila mchezaji anavyocheza ndo anapomfanya mwalimu aamini katika kile alichokuwa nacho. Nafasi ngapi Boka alikuwa anazipata na pia yeye hakuwa anazitumia vizuri. Lakini tunauona Shabalala amekuja akarudisha ule hai ambao tulikuwa tunategemea kuona kwenye fullback yake. Kwa mimi sitaki kucompare kwa sababu ni wachezaji wa kariba mbili tofauti. Shabalala ana uwezo wake na unaonekana, na Mayday ana uwezo wake unaonekana. For me Shabalala amefit kwenye kikosi cha kwanza. Yeah.
Kwa hivyo kwa namna ambavyo umetazama performance ya leo, ukiambiwa uchague man of the match, unaondoka na nani kwenye kikosi chako?
Naondoka na Shabalala. Angalia upande ambao alikuwa anacheza Shabalala, winga ambaye alikuwa anacheza naye. Alikuwa na winga ambaye anatembea muda wote, hampi muda Shabalala kutulia. Lakini unaangalia mashambulizi yote Shabalala alikuwa anaweza kuyakata. Kwa hiyo kwa mimi no doubt kwenye man of the match.
Vipi kuhusu wapinzani wenu?
Mtibwa. Mtibwa ninarudia, yaani ukiwa unataja historia ya mpira Tanzania, huachi kuitaja Mtibwa Sugar. Yaani wao kupata chance ya kushuka daraja kusiwafanye kuwatem kwamba ni timu ndogo, unakosea. Yaani Mtibwa ni senior team, ila tu ilipata dhoruba ya kushuka daraja. Ukiwa unatemu Mtibwa ni senior team. Yaani usiseme kwamba Mtibwa hawako. Na narudia, Mtibwa inaendelea kuwa bora. Wachezaji walioweza kuirudisha Mtibwa ligi kuu ni wachezaji ambao wamesalia ndani ya kikosi. Kama kuna maigizo mapya wamefanya, hayafiki 15. Na unaona first 11 wachezaji walioanza, wachezaji waliokuwa wanacheza championship. Labda watu walikuwa haifuatilii Mtibwa ikiwa wanacheza championship. Ambaye amekosekana pale mbele ni Raizini Hafidh, ambaye alikuwa anaanza first 11 championship. Ameingia yule Kasimu, mwenyewe anajiita Mayele, ndo ameingia kwa niaba ya Raizini Hafidh. Kwa hiyo Mtibwa wako perfect na huo ndo mpira wa Mtibwa. Na wamecheza mechi 4, hii ni ya 5. Wameweza kuruhusu goli moja tu. Na leo mawili anakuwa matatu. Kwa nini uitemu Mtibwa kama timu mbovu?
KERYIN, nataka kufahamu comment yako kuhusiana na kocha wenu. Ni mechi ya kwanza kwake, lakini tumeona kile ambacho amekifanya. Pengine akipata muda zaidi tutategemea kuona Young Africans ikiwa kwenye ubora wa juu zaidi, ama ni mapema sana au ni mbinu za Mabedi ambaye alikuwa bado anaking'oa Young Africans?
Kwa mechi moja huwezi kumtem kocha. Yaani kwa mechi moja huwezi ukaniambia nitoe sifa za kocha, nitakuwa ni muongo. Hii ni mechi ya kwanza.
Na tunaiona Young Africa inarudi kwenye rhythm yake ambayo tumeizoea toka mechi ya kufuzu. Kwa hiyo wacha tuendelee kuona, kwa sababu naweza nikatem ni kocha mzuri alafu tukapata ambacho hatujakitegemea. Kwa hiyo mpe mwalimu muda, akae na wachezaji, asome wachezaji, aijue falsafa ya Young Africa ikoje, aingize mifumo yake, afu uje uniulize kuhusu kocha.
Kuna wengine wanazungumza kuhusiana na fitness ya wachezaji.
Fitness ya wachezaji unaangalia na range ya michezo ambayo wamecheza. Wametoka Malawi wamepumzika siku 5. Wametoka Malawi wamepumzika siku 5. Wamekuja kucheza mechi ya marudiano. Hawajapumzika hata siku 4, wanakuja kucheza mechi ya ligi. Leo ni tarehe 28, tarehe 1 wachezaji wanaenda kucheza. Hata uwe na kikosi cha aina gani, lazima wachezaji waende wakiwa wanachoka. Wanachokifanya Young Africa, anapumzika huyu, anacheza huyu. Hakuna binadamu ambaye hachoki. Huyu anayelalamika kuhusu fitness, huenda hata mazoezi ya kukimbia road working afanye. Road working ukianza siku ya kwanza, siku ya pili uamki, unaumwa. Kwa hiyo mchezaji leo anacheza, anakaa siku 5 anakuja kucheza. Na sio kwamba anakaa na relax, anakaa anarudi eneo la mazoezi. Na hakuna sehemu pagumu, sio kwenye mechi. Eneo la mazoezi ni pagumu kuliko muda anaokuja kufanya mechi. Kwa hiyo tusiongee bila kujua wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi wanafanya nini, nao wanachoka. Yaani anayejua mazoezi, road working siku ya kwanza, ya pili amki.
Baka mnamkumbuka ama mmemsahau kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Mwamnyeto leo?
Hawezi kusahaulika kwa sababu bado ni mchezaji wa Young Africa. Uwepo wake unaonekana, lakini ninachoamini, nilitamani nione uwezo wa Frank Asik, though yuko kwa mkopo, lakini apewe chance acheze. Na mchezaji mwingine anatamani apewe nafasi ni Casemiro. Yeah, natamani.
Au wawili au
Yeah, natamani.
KERYIN, kituo kinachofuata mnakwenda kucheza na Dodoma, Tanzania Prison.
Ala Tanzania Prison Dodoma.
Ya ratiba imekuwa ngumu kidogo kwa namna ambavyo ukitazama ni mchezo mwingine mgumu ambao mnakwenda kukutana nao. Unauzungumzaje kwa upande wako?
Kwanza hakuna mechi ya away ambayo ishawahi kuwa rahisi. Anayekuambia away inaenda kushinda goli 5, huo mpira anaucheza ndotoni.
Ishawahi kufanya hivyo Yanga, lakini
Nakwambia anayesema hivyo, na nakumbuka ni pale pale Jamhuri dhidi ya Dodoma tulishinda goli 4 kama sikosei, mtanikumbusha, goli 4, ila hatukubeza mchezo. Mechi zozote za away ni ngumu, kuanzia uwanja, hali ya hewa, na pia uangalie range ya muda ambao tumemaliza kucheza leo. Leo ni tarehe 28. Kesho wachezaji, kesho ni mapumziko kwa Tanzania kwa sababu ya uchaguzi. Kivyovyote vile lazima watakuwa kwenye kupumzika. Ana siku ya tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1 mchezaji anakuwa uwanjani. Kwa majaliwa yake Allah tunaenda kushinda.
Kuna neno lolote la kuzungumza na mashabiki wa Yanga?
Tuendelee kuisupport timu yetu. Ndio timu yetu tulioichagua. Hakuna mtu ambaye amepigiwa simu, hakuna alotumiwa email, hakuna aloshikiwa fimbo.
Alopewa barua.
Ukiona timu inakupalia iache.
Shukrani sana.
Asante.